Our lovely president, the current president, Mr. William Ruto. Mimi nakwambia hivi, Mr. President, achana na mambo ya kusema hey, sijui two term, sijui, the time is now. Kenya, God amekupea chance yako, wewe sasa ndio mfalme. Narudia tena, acha kushinda umetuambia, kwani hawa watu hawajui mimi ndio mfalme? We know. So we fanya kazi yako. This is the time. Leave alone yesterday, leave alone sijui the future. Just do it now. Unajua tomorrow you don't know. So kenye unafaa ufanye ni saa hii, juu wewe ndio uko na usukani. Kama ni hizo barabara zitengeneze transnational highways. Kama ni hizo projects man, Kenya manze zifanye kabisa. The time is now. Achana na kesho, achana na jana. The time is today. This moment we are speaking. Mr. President, just do it. Just do it. Leave alone ikifika 2027. No. Leave alone stories za campaign. God wewe amekupea chance, wewe ndio mfalme kutoka 2022 hadi 2027. Hatutaenda kugoma, hautaimpeachiwa, no. Wewe ndio umeshikilia hapo. So hii time yako, hebu just do what you have to do for the Kenyan nation yenye tutakukumbuka nayo. Wewe usijali kama utakuja the second term, usijali kama ni one term, just do it. The time is now, Mr. President. I love you, that is why mi nakupasha, mi nakwambia hii story na inakwambia huu ukweli. Juu mimi ni God's administration. So just do it right now, our lovely king. Saa hii ndio tunataka maendeleo, saa hii ndio tunataka yani hali ya maisha ikuwe affordable to everyone. Unajua kila mtu akiafford, all is well. Watu watajengea manyumba, hata your leadership will be easy, you will easily govern the nation, you know? Unaona, saa hii hatutaki sijui kuvuruga vuruga demonstration nini nini nini, juu tunataka na wewe ukuwe na moyo wenye imetulia, ndio rule the nation in peace and in love. So may God bless you and bless all your endeavors as you work for the nation of Kenya. Thank you.